Pate kauli kutoka kwa wageni wetu ambao tayari wamefika hapa studioni. Mheshimiwa Wanyeri Kihoro, kwamba 75% ya Wakenya wanasema kwamba hawajivunii lolote miaka 54 baadaye. Hilo linakutia wasiwasi ama hilo linakueleza nini?
La, mimi nakubaliana na wao kwa sababu hata mimi najihurumia kuona ya kwamba baada ya miaka 54 ya uhuru, miaka 53 ya Jamuhuri, mambo mengi ambayo tukiyafanya, tuone ya kwamba watu wetu wamekaa katika nchi ambayo inawakubali, ambayo iko na misingi ya maendeleo, ambayo inaangalia mbele miaka 10, 15, ni mambo gani ambayo tunalenga, tunataka kutimiza. Nimeona kama muda huo tumepoteza na tumerudi pale ambapo hata hii nchi haikuwepo mwaka wa 63. Wakati tumepata uhuru, watu wetu hawakuwa na ukabila ule. Nimesikia kuna mmoja hapa amesema jambo la ufisadi, amesema jambo la ukabila. Mambo hayo mawili yalikuwa mwiko mwaka 63, hata kabla ya wewe Zubeida kuzaliwa. Yalikuwa mwiko. Watu wale ambao wamechaguliwa mwaka wa 63, watu kama Rais Jomo Kenyatta, Achieng' Oneko, Paul Ngei, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajulikana Kenya kwa kuwa tajiri. Hata Jaramogi, hakuna mtu hapo ambaye alikuwa tajiri. Ukiangalia leo ni kama kumekuwa na mnanda wa kuuza Kenya, na wale ambao wamefisadi Kenya, wale ambao wameharibu Kenya, ati ni lazima wachaguliwe. Wachaguliwe katika serikali ambayo iko Nairobi na wachaguliwe katika serikali zingine 47 katika jamhuri yetu. Utaona ya kwamba misingi ambayo ilikuwepo mwaka wa 63 ambayo ilikuwa ya maendeleo, ya kwamba Mkenya angeweza kuchaguliwa pahali popote na hakukuwa ufisadi. Hiyo yote tumepoteza kwa huo muda. Kwa hivyo hiyo ndio sababu mimi najihurumia, nahurumia nchi yangu kuona ya kwamba tunaweza kufika pahali kama hapo baada ya muda mrefu hivyo, na tuna misingi ya maendeleo kwa watoto wetu, ya uchumi bora, kilimo bora. Hivyo kwamba siku kama leo ungeniambia kwamba kuna mkulima hodari ambaye amezalisha mahindi kama eka 100 na Wakenya hawatakula kesho mahindi kutoka Mexico, Wakenya kesho hatakunywa sukari kutoka Mauritius, na Wakenya kesho watakuwa wanaangalia ni vipi mtambo kama wa Rivatex ama Kicomi ama Mountex, zote ambao zimekuwa katika hii nchi, vile vitavuvuliwa ili maendeleo yapo, kazi ipatikane kwa watoto wetu, bibi zetu, watoto wetu waache kuvaa nguo second hand. Leo ningefurahi. Kwa hivyo nitaendelea kuwa na huzuni.
Na kwenye hotuba yake hayo ndio amelenga Rais Uhuru Kenyatta. Amesema ndio mojawapo ya ajenda zake kwamba kufufua viwanda vya Kenya, tusio kwamba tunasafirisha bidhaa kutoka nje. Hilo halikupi matumaini? Kwa sababu liliorodheshwa lilikuwa la kwanza, alikuwa anasema kwamba huwa tunaagiza bidhaa zaidi ya milioni 30 nadhani hivyo alisema, ndio akatoa mfano akasema yale mabuti ya wanajeshi sasa yatakuwa yakitengenezwa hapa nchini Kenya, viwanda vitafufuliwa. Hilo halikupi matumaini?
La, siwezi kuwa na matumaini kwa sababu ya mazungumzo. Ni gumu. Mtu kama mimi sasa nimetimiza miaka zaidi ya 60 na nitakuwa mjinga kujidanganya ya kwamba nimesikia maneno mapya. Hakuna mapya nimesikia. Mimi nimesema ya kwamba mwaka 64, 65, kama mwaka kama wa leo, tungeita bibi ya Field Marshal Baimungi ambaye yako huko Meru, mama ambaye bwana yake aliuawa tarehe 27 Januari 1965. Tutabue mama kama huyo ambaye yuko hai tu, bwana yake aliuawa na serikali huru ya Kenya. Nikiona kama ni kitu. Ni wengi ambao wameenda njia hiyo, na mimi nikiona vile tulivyo ya kwamba siku kama leo, badala ya kuona ya kwamba tuwe na kama report ya kusema haya tumetimiza, huo mtambo ulikuwa chini, mahindi tulikuwa hatuna huko Tana River, hata Ramisi Sugar Factory inafanya kazi kutokana na jitihada zetu. Nimesikia kijana mmoja hapo amesema ya kwamba anafurahia stima. Hiyo si kitu ya hata mimi wakati nimeenda shule na mimi unaniona ni mzee, shule yangu ilikuwa na stima.
Aya, acha tusikie kutoka kwa kijana.
Sio.
Leo niruhusu nikuite kijana. Wewe binafsi ulisema kwamba awali kwamba unajivunia kuwa Mkenya.
Ndio.
Nini haswa ambacho kinakufanya wewe mwenyewe ujivunie? Kwa sababu yeye kidogo miaka imekupita. Yeye amesema yeye hajaona yale ambayo aliyatamania wakati huo yakitimizwa. Wewe nini ambacho kinakufanya ujivunie?
Kwa kweli Zubeida, nimepata nafasi ya kuitembea Afrika hii na nchi nyingi za ng'ambo, na nikagundua kwamba nchi zote zina shida na tashwishi ambazo zinafaa kutendea kazi na kujijenga. Lakini jambo ambalo kama Wakenya hatufai kukosa ni ile kitu kwa kimombo tunaita hope, matarajio ya kesho. Matarajio hayo ya kesho ni kwamba kesho itakuwaje? Kesho itakuwa afadhali kushinda leo. Na tukiketi tutazame vizuri, katika miaka 20 ya Kenya, tumeona Kenya ambayo imebadilika. Tumeona Kenya ambayo imebadilika katika nafasi ya kuongea, katika nafasi ya demokrasia. Tumeona Kenya ambayo iko na katiba mpya. Tumeona Kenya ambayo iko na barabara mpya. Nakumbuka kuna wakati kule Nakuru tulikuwa tunasema kwamba kila wakati kulikuwa na kura, watu walikuwa wanasema basi nitakuja kujenga barabara hii. Na kwa kweli miaka mingi sana ilipita kabla barabara hizo zikajengwa, lakini sasa hivi ninapoongea barabara hizo zimejengwa. Kwa hiyo ndiyo kuna shida katika nchi yetu ya Kenya, na nadhani rais amenukuu shida hizo kwa kina sana katika hotuba yake leo, na kisha akasema ndiyo kuna njia ambazo tunaweza kufuata ili tukatengeneza Kenya yetu. Na kwa hiyo kutofautiana kidogo na mheshimiwa hapa ni kusema kwamba cha kwanza ni tukumbuke Kenya hii si ya serikali. Na hiyo ndio kosa la kwanza ambalo Wakenya tumelitenda kwa miaka mingi sana. Tumesema kwamba Kenya ni ya serikali na serikali hivyo ndio vile itakavyofanya ndivyo Kenya itakuwa. Tukumbuke constitution yetu inasema kwamba, katiba yetu inasema kwamba kila Mkenya ndiye ambaye ana nguvu katika nchi yetu. Na kwa hiyo lazima Wakenya waajibike kwa namna ambavyo walichagua viongozi wao, kwa namna ambao viongozi wao wanawaongoza, na kwa namna ambao wale wale wananchi wana participate katika ile inaitwa public participation katika county government, katika national government. Lazima sisi ndio wale watu ambao tutamkalisha chini Uhuru Kenyatta, tumkalishe chini magavana wetu, tukalishe chini wa MC wetu na MP wetu, na tuambie hivi ndivyo tunataka Kenya iwe. Na kwa sababu tuna nafasi hiyo, lazima tuseme kwamba Kenya imeenda mbele, lakini hatujasema Kenya imefika pale ambapo inataka. Na ndio maana umesema kuna nguzo nne ambazo lazima tuongee. Cha kwanza ni tukumbuke kwamba hakuna nchi ambayo imejitengeneza na kujiimarisha bila kuongea viwanda, na rais leo ameongelea viwanda. Cha pili, rais ameongelea mambo ya ufisadi na akasema wale ambao wanakubali ufisadi kutendeka katika Kenya basi wafutishwe kazi na wachukuliwe hatua wakati wanapopatikana. Na hivi ndio vitu ambavyo lazima tuviangalie. Rais pia ameongelea juu ya kutengeneza viwanda kama Rivatex ambavyo vilikuwa vimekufa, na hatuwezi sema kwamba ni maneno tu. Lazima tuwe wa Kenya ambao tunataka kuyaona hayo yatendeke. Lazima tumfuatilie Rais Uhuru Kenyatta, ni sisi tulimpigia kura, na hata tukumpigia kura sisi ambao hatukumpigia kura, lazima tumfuatilie na tukamuuliza, bwana we, ulisema basi kutakuwa na viwanda, ukasema kutakuwa na nafasi 100,000 ya wanafunzi wa chuo kikuu kupata internship kwenye viwanda, iziko wapi? Hiyo ndio maana ya demokrasia.
Naam, na naona mheshimiwa anataka sana kuchangia katika hili, lakini kabla sijaondoka kutoka kwako, umedhihirisha matumaini mengi ambayo ni jambo la maana sana. Lakini kwa kuangazia tawala ambazo zimekuwepo, ndio nitamnukuu rais aliposema kwamba kutakuwa na rais wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, lakini hakutakuwa na Kenya ya pili, ya tatu na ya nne. Lakini katika tawala zote ambazo zimekuwepo, ni tawala za kusema na kutenda au ni tawala za kusema na kusema?
Tukumbuke kwanza tulikuwa na utawala wa kwanza wa Jomo Kenyatta. Wakati huo tukiangalia Afrika nzima, kulikuwa na shida ya kupigana na kuchukua urais kwa namna ya vita, ambapo tuliponea chupu chupu tuseme, okay? Na kisha tuangalie urais wa Daniel Toroitich arap Moi. Moi naye alikuwa, na tuseme ukweli, alikuwa na ule unamna wa udikteta. Alikaa sana uongozini.
Okay. So tukiangalia Kenya kwa kina, lazima tuangalie Kenya katika mwaka wa 2002 hadi sasa. Ndio tutaona kwamba tulikuwa na nafasi ya demokrasia, tulikuwa na nafasi ya free speech, tulikuwa na nafasi ya kujisemeza kama Wakenya. Na katika muda huo tuangalie, tumejenga mabarabara ndio, tumejaribu kustahimilisha viwanda ndio, tumejaribu kujenga uchumi ndio, tumejaribu kuleta katiba mpya ndio. Mheshimiwa hapa ameketi kwa sababu ya katiba mpya. So nakubaliana naye katika kusema Kenya bado iko na nafasi ya kwenda mbele, lakini katika miaka 15 iliyopita Kenya imesonga mbele sana.
Mheshimiwa.
Ndio tumaini tuko nalo, na hiyo pia jambo hilo hutuweka katika hali ya uhai. Lakini nchi hii yetu ambayo iko na watu ambao wanaipenda sana, ambao walipigania uhuru wawe huru, wakaongoza Afrika. Baada ya miaka 54 huwezi kutambua Kenya hiyo ambayo tupo. Ukiangalia mambo yale ambayo nimesikia, mmoja amesema stima, mwingine amesema sasa Mark amezungumza habari ya barabara, na hii barabara bado haina miaka zaidi ya 10 ya kwenda Thika. Hiyo ni kilomita 48 na si zaidi ya hivyo. Na tuseme Zubeida, hii nchi yetu tumeiweka gharama kubwa sana, hivi kwamba ukiangalia vile tumefanya mambo miaka 10 iliyopita na pengine hata 5, utaona ya kwamba tumeweka nchi yetu katika hali ya deni. Deni ambayo tunaweka kwa watoto wetu walipe, familia zetu zilipe, ya kwamba kila Mkenya leo ako na deni ya zaidi ya 250,000. Kila Mkenya zaidi ya milioni 48. Ukiangalia katika maendeleo ya kitaifa utaona ya kwamba jambo hilo kwanza limeweka nchi yetu katika hali ya kutoendelea na kufanya mambo mengine ambayo yamefanywa kuongeza deni kutoka 1.2 trillion imeenda mpaka 4.4 trillion au 4.5 trillion. Sasa jambo hilo la deni, unajua kwamba Mark ni wewe utalipa, hakuna pesa watu wanapatiwa bure. Na tena ujue hivi ya kwamba mambo yote ambayo yanaweza kufanywa ya kiuchumi yote itasimama, kwa sababu kipato cha kwanza kitakuwa kinaenda kulipa hiyo deni, na si mwaka moja, sio miaka 10. Deni kwa ujumla katika mambo ya kitaifa, kuwe na taifa ambalo litakuja kubadilisha fikra zake, zipatie ninyi hiyo pesa. Lakini vile nimeona hali ya uchumi Kenya leo, utaona kwamba pesa ambayo watu wako nayo ambayo inatumika hapa Kenya ni kidogo sana. Mwingine rafiki yangu ambaye huko huko Turkana, nikampigia simu nikamuuliza hapo iko namna gani? Akaniambia kitambo tulikuwa tunaona fulani bwana A anapatia bwana B pesa, lakini leo hata hatuoni A akipatia B, hiyo pesa imeenda. Kwa hivyo jambo hilo kiuchumi ni kusema kwamba umaskini umeingia hapa. Hii Kenya yetu kutoka mwaka wa 1963 kwenda mwaka wa 69, zaidi ya 40% ya development budget ya Kenya ilikuwa inatoka hapa Kenya. Ukiangalia kama ni reli ile ambayo imejengwa miaka 100 iliyopita, hiyo ilikuwa deni tu ya 5 million shillings. Kabla ya First World War 1914, Kenya ilikuwa imelipa hiyo deni na mambo yote ikaisha. Sasa jiulize, nimeona Mark, ni vizuri kuwa na matumaini na kupenda nchi yako, lakini kiuchumi watu wale ambao wanatakikana walenge mambo ambayo inaweza kufaidi nchi yetu, ili waone kwamba tutarudi kilimo, tuwe na chakula tosha Kenya, tuwe na makao ya kila Mkenya ambayo ni safi, tuwe na shule pale ambayo iko na laptop ni sawa, Tuwe na hospitali pale iko na madawa, iko na wauguzi wazuri, wale ambao wamerithika mshahara yao ni mzuri, walimu sawa, na barabara iko na askari ambao hawatozi kodi kwa njia zingine ambazo si halali. Utaona ya kwamba tumeweka nchi yetu baada ya miaka 54 katika hali ya kulemewa na ugonjwa. Na mimi tumaini langu, Zubeida, ni kwamba tutapata mkutano ambao tunaweza zungumza ugonjwa gani hii ambayo imelemea kwa taifa letu hivi kwamba ikiwa miaka 48 tulikuwa na development budget 40% ilikuwa inatoka Kenya, ni kwa sababu gani leo hatujiwezi? Na ndio tuko na watu zaidi ya 10, ya nearly 500%. Tulikuwa na watu milioni 7 wakati tumejitawala 63. 1969 tulikuwa 9 million. Leo tuko na watu 48 million. How come that hii Kenya wakati tuko wengi ndio wakati hatuwezi kuijenga?
Basi.
Tujenge reli yetu, tuweke mambo yetu na pesa yetu.
Naam.
Ni kwa sababu gani hatujiwezi? Kwa sababu tutegemee wageni.
Shikilia hapo mtazamaji, tutakuwa tukirudi na majibu. Amesema ni kipindi kingine, lakini tungependa yeye mwenyewe atupatie taswira kamili, yani nini haswa ambacho kimetulemaza kama Wakenya kulingana na kile ambacho anakisema kwamba hatujafikia yale malengo ambayo tungependa kwamba tumeyafikia. Na naona Mark pia ungependa kuchangia, lakini muda usio kwa mrefu tutapata taswira zaidi, usiende mbali.